Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahabatihi ashurafa. Mpenzi mtazamaji wa TV ya Nour Almustafa, tukiendelea na ujumbe wa Ramadhan, ikiwa leo tutaendelea na mada ya fadhila za zakatu alfitri, fadhila za utoaji wa zakatu alfitri. Zakatu alfitri ina fadhila nyingi sana. Inatosha kwamba mtu ambaye anatekeleza zaka hiyo kwamba anatekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Piga mstari katika neno faqad faza fawzan azima. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa huwa asdaqul qailin, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mloamini, ittaqullaha, muogopeni Allah, wa qulu qawlan sadida, nasemeni maneno yaliyokuwa mazuri. Mkifanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, Allah atatengeneza matendo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atasamehe madhambi yenu. Wa man yuti'i llaha wa rasulahu, na yoyote ambaye anamtii Allah na mtume wake, faqad faza fawzan azima, basi bila shaka atakuwa amefaulu kufaulu kulikokuwa kukubwa. Kwa hiyo hakuna kufaulu kama kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo fadhila za zakatul fitri inatosha kwamba yule mtu ambaye ataitekeleza zaka hiyo anakuwa ametekeleza amri ya Allah na ametekeleza amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama kana limu'minin wala mu'mina idha qadha Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahu alkhiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mja huyu azipate hizi fadhila za zakatul fitri, basi lazima aitekeleze zaka hii ikhlasan lillahi subhanahu wa ta'ala, kwa kufanya kwa kuwa na ikhlasi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asitoe zakatul fitri kwa ajili ya kujionesha mbele ya viumbe wengine, atoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu zakatul fitri ni sadaka, na sadaka ina ujira mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala lamma arada an yakhluqa al-ardha fakhalaqaha wa kanat tahtazzu wa tamidu fakhalaqaha Allahu al-jibal faqalat al-malaika hal khalaqta shay'an aqwa min al-jibal faqala Allahu na'am khalaqtu al-hadid. Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoyumba ardhi, ardhi hii ikawa inayumba na kutikisika. Allah akaiumbia majabali ili majabali yale yawe ni kizuizi kwa mtikisiko wa ardhi. Malaika walipoiona ardhi imetulia, wakamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, hal khalaqta shay'an akbar min aljibal, je, umeumba kitu ambacho ni madhubuti zaidi kuliko majabali? Allah akasema naam, ndio. Akasema nimeumba alhadid, chuma. Chuma ni madhubuti zaidi kuliko jabal. Malaika akauliza, umeumba kitu gani ambacho ni madhubuti zaidi kuliko chuma? Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema khalaqtu nara, nimeumba moto. Allah Subhanahu, malaika akauliza, je, kuna kitu madhubuti kuliko moto? Allah akasema khalaqtul ma, nimeumba maji. Moto unapowaka ukiweka maji tu basi moto utazima. Malaika akasema, je, umeumba kitu madhubuti zaidi kuliko maji? Allah akasema arrih, upepo. Halafu wakauliza, akhalaqta shay'an aqwa min arrih? Faqala Allahu al-insan. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema nimemuumba mwanadamu. Mwanadamu anakuwa ni kiumbe bora na madhubuti zaidi kuliko vitu vyote hivi, kuliko ardhi, kuliko majabali, kuliko chuma, kuliko moto, kuliko upepo. Wakati gani mata yakunu al-insan afdal min hadhihi al-ashya? Wakati gani mwanadamu anakuwa ni bora kuliko vitu vyote hivi? Akasema hinama yatasaddaq fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu. Mwanadamu yule wakati ile sadaka yake anapoificha, ile zaka yake pale anapoitoa anapoificha, mpaka ule mkono wa kushoto usitambue kile kilichotolewa na mkono wa kulia. Na fadhila za zakatul fitri ni kubwa sana, inatosha katika lile jina lake tu peke yake kuwa ni kubwa, kwa sababu zakatun maana yake at-tatahhur wan nama.
Zaka maana yake ni kujitoharisha na kukua. Maana yake unapotoa zakatul fitri unatoharisha nafsi yako na yale madhambi madogo madogo, na pia annama unakuza mtaji wako katika zile mali zako ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Ndugu zanguni katika iman, na kutakieni usikivu mwema katika vipindi vinavyofuata katika TV yetu pendwa ya Nour Almustafa. Wassalamu alaikum.
Ramadhani.